Court.
Harakisha bana, sema kenye unasema.
Hapana.
Ni kazi gani umekuwa ukifanya?
Mimi nimekuwa nikifanya kazi kwa hoteli.
Unaenda kujizururusha Kilimani, babe?
Ah, usimnyonge.
Hakuna, hakuna.
Hapana bro, hatuwezi solve hizi vitu ukimnyonga hapa.
Hapana bana. Si tulikuwa naye kwa nyumba saa hii. Nancy ametokelezea wapi?
Sasa mimi sijui juu mimi hakuna mtu nimecharge.
Babe, hebu niambie huyu ni nani saa hii?
Oh, I don't know.
Niambie huyu ni nani saa hii?
Sasa mimi sijui.
Ama nikasirike nipiganishe hii simu saa hii hapa chini. Ni nani huyu?
Sasa unapiganisha simu yangu juu ya stranger.
Ni nani? Fanya hivi. Haki ni kuaibisha hapa mbele ya huyu. So fanya hivi, wewe shika simu zako, kwangu nisikupate. Unasikia wewe? Unasikia?
Alafu
Si ukuje uniambie kuna business unaweza fanya na wewe. Otherwise apart from hiyo.
hiyo ndo ilikuwanga mwisho yangu. So me, I tried my best to help you, your family. So
So wewe kama agent, hii kampuni yako imekuwa ikifanya hii kazi kwa muda upi?
hii kampuni imelast. Kona like mi juu ni kujoin tu nimejoin. Imekuwa ikiendelea, so
Wewe according to you umekuwa miaka ama miezi ama siku?
Wewe umeifanya miaka ngapi? For how long?
mi let me say nimefanya for at least 6 months up.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Shangaa nimekuita saa ngapi? Mbona nimekuita, si ndio?
Hata nashangaa ni nini.
Ah, ni kuna vitu nilikuwa nataka tu tuongelee tu, mambo one two hivyo.
Jua nashangaa hii masaa sikuonangi huku nakuanga job, so
Na ni kadeli fulani tu nilikuwa nimeitiwa mahali. Nikafikiria pia unaweza kuwa ndani. Ndio nilikuwa nafikiria tunaweza enda maybe kupiga shughuli.
Alafu nashangaa tena ni nini inaendelea huku, hata naona huyu na simjui tena, naona makamera huku,
Ah, huyu ni best yangu tu tumepatana naye kwa njia.
ama kuna vile kuna mazuri.
Zi. Mazuri iko.
Mazuri iko na okay, mi naitwa SUZZY VIBES na mimi ni beshte ya Baba Arsen na Mama Arsen, na ndio maana nimekuja hapa ni record. Nafanyanga content, naenda nyumba za watu tunaongea na mabeshti, ndio maana umepigwa tukurecord, so hatuna issue na wewe eh.
Hayuko hapa kwa ubaya. Ni mazuri tu.
Na kuna kitu nimesikia umesema hujazoea Baba Arsen kuwa kwa nyumba, kwani unajua masaa yenye anarudingi?
Ah, hata ndio nilikuwa nataka niulize. Kwani unajua masaa zenye narudingi? Ama za
Unajua asubuhi ni mimi nakupelekanga, and obvious mimi ndo namrudishanga jioni. Hata nashangaa hajanipigia simu nimrudishe huku. Nashindwa amefika aje huku.
Ah, si lazima.
Okay.
Saa zingine mtu atakaa kutembea tu at least kuwalk. Natumia nduthi saa zingine.
Okay, so reason yenye umepigiwa hapa, najua umepigiwa simu na si Baba Arsen amekupigia, ni Mama Arsen, but ametoka kidogo, ameenda kubuy vitu za lunch anarudi.
Okay.
So usishtuke mbona umuoni na ni amekupigia simu, but tunataka tu tuongee 1 2 3 tujuane pia wewe. Nimesikia uko na mambo, una connect watu, so nataka kufanyia advert kidogo if you don't mind. Mi na crew yangu tumekuja hapa, nimesikia kuna kazi poa una connect wasichana na wanapeta nini pesa poa. Ni kweli?
Ufanyiwe advert.
So kila kitu nimeongea kwa simu, kama kwani mumesikia ama ilikuwaje? Juu
Hakuna kitu tumesikia.
Hakuna kitu tumesikia.
Unajua tumesikia sifa zako huku nje watu vile wanakusifu wakisema ukitaka mboka tafuta Deno.
oh.
Tafuta Deno wa nduthi wa Uber.
So mi nikasema why not? Wacha pia mi nikuje ni connect watu. Unajua sahii Kenya kupata kazi ni ngumu.
Ni ngumu.
Si ni kweli? So Deno, ningetaka kujua how do you know this family? Mmejuana kwa muda upi? Urafiki wenu ni urafiki wa aina gani? Hiyo ndio mambo na nataka kujua.
Okay, huyu ni rafiki yangu. Tumejuana
Naweza kuweka kama mic?
like for tumejuana like 1 year. Tumebeba na nduthi, tumeteseka tu na beshte yangu. So lakini mambo ya Mungu ndio hiyo, mimi nikanunua gari hivyo, kauba hivyo. So
Naye akabaki kwa nduthi. Mungu akakuinua, yeye akabaki kwa nduthi, akaenda kwa nails.
Yeye alisema nails ndo inakula.
Kila mtu najua unafuata passion yako na ile kitu unapenda. Si ndio?
So mi juu nilikuwa nimesomea driving na hata nilikuwa na hizo ma license nini nini, nikasema at least nikichukua gari iko sawa.
Iko sawa. Okay, na the wife mnajuanaje na urafiki wenu ni urafiki wa aina gani wewe na mama Arsen?
Acha tu niseme hatuongeangi sana, but sometimes kuna time tumeongea na yeye lakini hatukuongea sana. So
Mlikuwa mnaongea nini?
kuna time ameniambia, na sorry kusema hii kitu,
Mm.
juu wewe ni best yangu na nilikuwa naifanya ndo at least niwasaidie juu sikuwa nataka kuona boma yako ikipotea, juu wewe ni best yangu.
Mhm.
So
Biashara gani hiyo?
sasa bibi yako amenipigia simu,
Mhm.
ameniambia sijui umekaukiwa. Si unakumbuka ile time yenye nimekaa kama wiki moja sijakupeleka job hivyo?
Mhm. Mhm.
So ulikuwa unaniambia sijui ulikuwa unaenda mguu na ati unataka kufanya warm up hiyo time.
Mhm.
So hiyo ndo aliniambianga, ananiambia kwangu ni kubaya, so leo hata naona kama tutalala njaa.
Mhm.
Niambia sijui hata Radronda alikuanga hapa ananibishia bishia, hatujalipa nyumba yani hadi
Mhm.
ni kama tutafungiwa nyumba. Namuuliza na beshte yangu ako wapi? Ananiambia wewe ulienda tu mashughuli shughuli hivyo, lakini vile anaona ni kama hutasaidika juu.
Mhm.
So mi nikamcheleshaje,
Mhm.
although mi na connectingi watu, natafutianga, nafanyanga nini hawa sugar daddies hawa wababa
Mhm. Mhm.
nakuanga na ma connection, so natafuta dem, wanaenda wanamalizana, pewa cash, hiyo inaisha hivyo.
Oh, so hiyo ndio side hustle yako apart from Uber.
So nilikuwa kama agent sasa.
Mhm.
Oh, wewe unakuanga agent?
Mhm.
Oh, nice.
So watu ni wengi, so niko na watu wengi wako na pesa, si unaona hata siku hizi. So mi nikamwambia kwanza, juu aliniambia sijui ako njaa ako nini nini, nikamtumia so mbili, si ulipata amepika hiyo time, nikamtumia so mbili, alafu nikamwambia si mind, nikamwekea pesa ya rent.
Mhm.
Hiyo time uligongewa mlango tena ama
Mhm.
nikamwekea, nikamwambia we na usishinde ukiambia sijui best yako inaenda hivi ama aje, we nyamazia tu. Sasa ikafika mahali nikaambia bibi yako, nikamwambia ama yeye anaweza kubali hii job juu obvious sio job mzuri kwa bibi ya mtu, watu wameoana.
Mhm. Mhm.
Nikamuuliza hii job inaweza leta shida mahali ama inaweza haribu boma yenu, juu mi nakudabua, we ni best yangu.
Ngoja before uendelee. Okay, between wewe na mama Arsen, nani aliapproach wa kwanza kumwambia kuhusu hii kazi? Ni wewe ama ni yeye alikuambia umtafutie job?
Okay, mimi kulingana na kazi yenye alikuwa anafanya, akaniambia yeye haiingizi, unaona,
So ni yeye alikuapproach akiwa wa kwanza?
akaniambia. So mi nikamwambia badala ya ufanye hivyo na ikutoshelezi ama utamind, nikuambilie kazi iko hapa na iko sawa, sio mbaya sana, lakini sijui ama utaikubali. Kama utaikubali ni sawa, kama utakataa ni sawa, we utajipanga vile tu mtajipanga. So mi nikamuuliza, nikamurudia tena na tena, nikamuuliza we uko sawa na hii kazi?
Nikamuuliza haiwezi fika mahali kuja ati tunakosana na beshte yangu, na ujue ni beshte yangu namtambua sana na siwezi taka kumkosea. Kaniambia ni sawa, mi sina shida, na hii itakuwa tu ni kama secret yangu.
Na yeye.
So mi nikamwambia kama ni hivyo ni sawa we. Hata leo nilikuwa na client alikuwa anataka mtu, so fanya aje leo nitakupea muongee na yeye, nitakupea namba yake muongee na yeye, 'cause unajua leo huwezi make. Sasa kesho yake sasa ndo alianzia hiyo job. So
Okay. Kuna kitu nimegrab kutoka kwa hiyo nini, hiyo conversation vile umesema. Yeye ndiye alikwambia, first of all ulimwambia if ako comfortable na hii kazi na akasema ako sawa, but you still insisted aambie bwanake. Ni kweli?
Mi nilimwambia, akasema haina shida hiyo.
Haina shida. So but yeye hakumwambia. But wewe kama rafiki, mbona if you are true friend to someone, mbona ukuje uambie bwanake, unajua iko hivi na hivi? Kama bwana atakubali wife afanye hiyo mboka, well and good. Mbona we kama rafiki ungekuja uambie Baba Arsen ile kazi unatafutia wife yake, kama ulikuwa unamjali? Juu nasikia kuna vile unajitetea ukisema wewe ulikuwa unamuuliza mzee na akaweza jua itakuwaje. Mbona hukuja uambie Baba Arsen hizi vitu zote?
Obvious. Hii sio kazi mzuri, kitu ya kwanza, si ndio?
Na definitely unajua si mzuri.
Aya, kitu ingine nilikuwa unajua sasa hiyo
Hebu assume mimi nakujia bibi yako nampeleka kazi kama hiyo, unaweza feel aje?
Unajua hii mambo sasa.
Ah, hebu assume ni bibi yako nimemkujia nimempeleka mboka kama hiyo. Inaweza kuwa aje? After all tumestruggle huko kwa nduthi. So kazi mzuri unaona yenye unaweza peleka bibi yangu ni hiyo.
Sasa si hata wewe ni arifu yangu na unajua hiyo time haukuanga na yeni sasa unaelewa.
Sijakataa na sijakataa.
Hata mimi ndo
But unajua kukosalia si kusema pia kesho utakosa.
Si ati utaishi hivyo. Sasa business mzuri yenye uliona ni hiyo, unaweza muingiza ni hiyo. After kukua mabeshte all that time.
Sikuwa na otherwise. Nilijaribu yangu na kuanga na
Heri ungeniface mimi. Heri ungeniface mimi.
Ningekufesi aje? We ni mwanaume utaenda huko alafu
Si ukuja uniambie kuna business tunaweza fanya na wewe. Otherwise apart from hiyo.
hiyo ndo ilikuanga mwisho yangu. So me I tried my best to help you, your family. So
So wewe kama agent, hii kampuni yako imekuwa ikifanya hii kazi kwa muda upi?
hii kampuni imelast. Kona like mi juu ni kujoin tu nimejoin. Imekuwa ikiendelea, so
Wewe according to you umekuwa miaka ama miezi ama siku?
Wewe umeifanya miaka ngapi? For how long?
mi let me say nimefanya for at least 6 months hapo.
6 months.
Sahii hata ndo inafika 6 vizuri juu. Si leo ni date 3.
Hata sijui.
Leo ndo ilikuwa inafika vizuri miezi 6.
So 6 months. Okay.
Na sasa wife anakupeanga kitu ama?
Kuna share unapata after umemconnect na mtu?
Anakupeanga kitu?
Sasa hiyo unajua hiyo ni ya hiyo inaachangwa huko. So mimi hata mi ndo namlipanga, nawekewa namlipa.
Ama pia unakuanga one of the department.
Mimi sasa agent kazi yangu mimi nikilipwa mi na sasa namwekea sasa. Ye ni kama job nili nini.
Ulifungua?
Pesa zinaingianga kwa akaunti yangu, ye zikinini namwekea. Although namwekeanga pesa mzuri. Ndo maana
Okay, how much do you charge? Do you charge according to hours, minutes or per day?
ina depend na nini. Kikuja siku mzima
Mnalipa pesa ngapi?
So kuna ya daily na kuna ya hours na kuna ya day.
Inakuanga ye juu anakujanga usiku, anafanyanga usiku sasa. Sasa akienda na ina depend na mtu mwenye wako na yeye.
Au time yenye anaendanga kwa shift ya usiku.
Anaweza sema maybe walale na yeye usiku mzima. Maybe kuna ule wa kunini kama ameondokea. Maybe kuna sasa kuna mwenye anasemanga half night hivyo. Na usiku nusu anaenda hivyo.
Okay.
So ni nini tu, ni hali ya kazi.
Ni mboka.
Okay, Dennis, kuna kitu ningetaka kujua,
Ni mboka tu. So mi nilikuwa najaribu kusaidia tu.
ulikuwa unataka kusaidia, si
Although
Ukaona tu saidie hiyo.
ni kweli?
so lakini maybe njia yenye nasaidia nayo ndo mbaya.
Okay, ulikuwa na plan kuambia beshte yako ile kazi the wife anafanya na vile umekuwa ukimconnect na wanaume wengine, ama ilikuwa iishi siri hadi kifo?
Sikuanga na hiyo ilikuanga secret yetu. Hata nashangaa leo napata.
Okay, ako ametoka kidogo vile tu nimekwambia ameenda kubuy lunch but anarudi. We just wanted to hear your side of the story na tujue kampuni yako uko na offices in case mtu anataka kuja huko.
Yeah, of course ofisi iko haiwezi kosa.
Ni kama hii kazi inalipa vizuri
Yeah, kazi inalipa vizuri. Of course tuna deal na watu wako na pesa. Watu wako na kichele.
na huogopi unasema live on camera hii kazi iko na pesa ukitumia wasichana wengine kujitajirisha.
Pesa. Unajua hii Nairobi sasa ukilalisha minds, useme tu we ni sasa kama nategemea kazi ya Uber saa hii, saa zingine inaenda chini, time ingine unapata mingi, time unapata day mzima hujabeba mtu. Unaona? So mi nikaamua tu hiyo.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.